Wakizungumza na EATV hii leo, abiria hao wamesema kuna changamoto ya wananchi wengi, hasa wale wanaosafiri katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, kutofikiwa na elimu hiyo, jambo ambalo limesababisha kuendelea kukata tiketi za mkono ambazo hazina bei elekezi kama zile za mtandao.
Bado tunapaswa kuwaelimisha tu kama abiria na kama wananchi wetu, kwa sababu si wote wenye uelewa wa kutosha katika kusafiri. Wengine ni mtu aliyetoka kijijini ndo amefika sasa, aidha ni mara yake ya kwanza kusafiri au ni mara yake ya pili, hajajua sasa hivi kwamba sayansi na teknolojia imebadilika. Kwa hiyo ni jukumu letu katika ngazi yoyote kuendelea kuwaelimisha kwamba sasa tiketi zinakatwa kwa njia elektroniki.
Jambo la msingi ni serikali kuweka mikakati, ikiwezekana mabasi yote yanayoenda mkoani iwe ni lazima kutumia huo mfumo wa tiketi za kielektroniki. Nadhani itasaidia na itasababisha abiria wenyewe tujihakikishie kama nauli tunazolipa ni sahihi.
Kwa upande wake, afisa leseni mfawidhi kutoka mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA akizungumza na EATV amesema serikali ilishapiga marufuku tiketi za mkononi na imekuwa ikitoa elimu ya mara kwa mara kwa wananchi wake, na kusisitiza kwamba abiria wote wanaosafiri kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka wahakikishe wanakata tiketi mtandao ili kuepukana na kuongezwa nauli.
Abiria wanatakiwa wanapofika stendi kuhakikisha kwamba wanapata tiketi za kielektroniki. Hizi tiketi za kuandikwa kwa mkono sasa hivi serikali ishapiga marufuku, na sisi tunapiga marufuku. Tunasihi sana sana abiria watumie tiketi za kielektroniki.
Naye meneja wa kituo cha mabasi cha Magufuli Isiaka Waziri ameeleza ni kwa namna gani kituo hicho kilivyojipanga kukabiliana na wimbi la idadi kubwa ya abiria wanaosafiri kuelekea kwenye sikukuu za mwisho wa mwaka, huku akiwasihi abiria kuwa waangalifu na wapiga debe kwa kuwa kila basi lina ofisi zake ndani ya kituo hicho.
Maana maafisa usafirishaji wapo ambao kimsingi lazima wawepo kwa ajili ya kutafuta abiria na kadhalika, lakini tunachokataza ni uvunjifu wa sheria na kubugudhi abiria. Lakini kwa maana wapo ndani ambao kimsingi wapo kwenye magari yao kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma kwa watu ambao wanaendelea kufika kwenye kituo.
Kutoka katika kituo hiki cha mabasi cha Magufuli Basi Terminal kilichopo Mbezi jijini Dar es Salaam, mimi ni David Gumbo, EATV.